Yes, mambo vipi? Karibu sana MakorokochoTV. Mimi naitwa Mauki 26. Hii ni chimbo pekee ambalo tunakuletea exclusive interview za mastaa wako na watu ambao wako kwenye social media ambao unawafuatilia. Leo niko na dada ambaye ana heshima kubwa sana kwenye tasnia ya filamu, anaitwa Wastara. Mimi naweza nikamuita Madam Wastara. Mama, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Salamu, unaendeleaje?
Ah, niko okay, namshukuru Mungu.
Naona mambo yanaenda kabisa.
Ah, kabisa tunashukuru.
Yeah. Ningependa kuanza swali la kwanza. We ni mtu ambaye umepitia vitu vingi sana kwenye maisha yako. Changamoto gani ambayo umeipitia kwenye maisha yako ulihisi itakuangusha na ukapambana ukasimama na leo hii uko hapa?
Kwa kweli ni nyingi sana kiasi kwamba hata sijui yani naweza nikaielezeaje kwa sababu cha kwanza nilivyopata ajali katika maisha yangu nilijua sitaweza kufanya chochote. Na nikajua kabisa hapa Wastara kama Wastara, kwanza mashabiki watanikataa, hawatakuwa tayari kuniangalia nikiwa kwenye ulemavu, sio kama yule Wastara ambaye nilikuwa natembea mwanzo. Cha pili, juzi juzi tu mwaka jana mwezi wa 8 hivi niliugua, yani kitu ambacho sijawahi kukisikia kwa mtu yoyote. Ilifika hatua kwamba familia yangu yote walikata tamaa. Hamna hata mmoja alikuwa na matumaini kama nitaondoka kwa muda mfupi, na hili jambo halijawahi kufika kwenye media. Kwa hiyo ile tatizo ambalo lilinikuta kidogo lilinikatisha tamaa hata mimi, kwa sababu nilipokuja kupata fahamu zangu nilikuwa siwezi kutembea na nikawa nasaidiwa na sikuamini tena kama nitaweza kutembea. Kwa hiyo hili kidogo lilinikatisha tamaa, nikaona kila kitu kimepotea mbele yangu. Alafu na kingine ni ambalo halikunipoteza kifedha ila lilinipa wakati mgumu kidogo. Ni swala la kuongelea mahusiano yangu na Zedi. Hili kidogo yani kimimi nilivyo, nimeona yani limeleta picha nyingine kabisa hata kwenye taswira ya uso wangu, ya moyo wangu. Yani naona kama limeniangusha kwa namna moja au nyingine kulingana na yani mashabiki au watu wengi waliokuwa na comment hawakuwa na comment vizuri. Yani ilikuwa ni mimi ndio mtu wa kulaumiwa, kutukanwa. Kwa hiyo binafsi hili jambo liliniuma na linaendelea kuniuma mpaka sasa. Kwa hiyo ni hayo tu.
Yeah, unafikiri hilo tatizo ambalo umelitaja kuhusu Zedi, unafikiri lilishusha heshima yako? Kwa sababu mimi nakumbuka kipindi hicho walikuwa wanataja kama ukitaka mwanamke mvumilivu itabidi umfate Wastara. Unafikiri lilishusha heshima yako?
Halijawahi kukatisha tamaa watu ambao wanaota kuwa na superwoman au kuwa na mwanamke mwenye stara zake na uvumilivu. Kwa sababu sana sana hususan waliokuwa wanatukana ni wanawake tu na wale ambao wenye mtazamo mbovu, kwa sababu akili yao inawatuma kwamba baada ya mimi kufiwa litakiwa nikae tu hivi hivi bila kuwa na mtu.
Yeah.
Wamesahau kama mimi ni mtu, ni binadamu, nakula, naishi na nina moyo vile vile wa kupenda. Kingine sio mtu mzima kivile, labda na miaka 80 huko hata 40 sijafika. Kwa hiyo kuwa kwenye mahusiano ni haki yangu vile vile, na mimi ninaona hivyo kwamba ninafaa kuwa na mtu. Kwa hiyo binafsi wao walihitaji labda niende nikakae pale kwenye kaburi la marehemu Sajuki kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nilie, yani mahusiano yangu yawe lile kaburi. Kwa hiyo wao wenyewe binafsi kwa uelewa wao waliishia hapo. Kwa hiyo unaambiwa inabidi ukubaliane na watu kwa sababu hawana kazi ya kufanya, umewaajiri ili wakudiscuss. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki baadhi ni hivyo, lakini kwa upande wenye uhitaji mimi kwangu naona haikuniumiza sana. Ndio kwanza imeongeza watu wengi, au niseme imeongeza wanaume wengi zaidi ambao wenye kuhitaji wanawake mfano wangu. Yeah.
Kwa mara kwanza kabisa wakati unataja umesema kwamba labda kuna ugonjwa ambao ulikuwa unakusumbua. Unaweza ukautaja labda hata ukaelezea kidogo?
Okay, mimi nilipata malaria. Hii malaria cha ajabu kama jana yake nilipima hospitali, ikaonekana na UTI kidogo na sikuwa na malaria kabisa. Na nikapima na damu ikaonekana iko kawaida, iko damu 9. Lakini kesho yake mchana nilipima nilionekana nina malaria 1600. Na hiyo 1600 Na damu ilionekana nina damu 3. Wakati jana tu tena nimepima jioni jana yake, kwa sababu nilianza kujisikia vibaya toka jana yake, kwa hiyo nikaenda hospitali. Ina maana siku ya pili nikaenda hospitali nyingine ambayo ndo hospitali yangu nayotibiwa, yani kama kunijua wao wananijua zaidi. Lakini cha ajabu nilikuta malaria 1600 na binafsi sijawahi kusikia, wala katika ukoo wangu hakuna mtu aliyewahi kuumwa yaani malaria 1600. Na ile damu kwamba jana nimepima damu 9 afu leo damu 3, pia sijawahi kuona maajabu ya hivyo. Na UTI ambayo nilikuwa nayo ni tofauti ya niliyoambiwa jana. Yaani UTI ambayo nilikuwa nayo siku hiyo nayopimwa, nilitumia karibu dozi 10, dawa 10 aina 10 tofauti, ndio UTI ikaondoka. Kadhalika na malaria, yaani nilitumia dozi mpaka dakika ya mwisho, nikitoka hii naingia hii, nikitoka hii naingia hii. Alafu kwa hiyo kwanza malaria ndio ilichukua ufahamu wangu kabisa. Na hii malaria ndio ilinifanya nikashindwa kutembea kabisa. Yaani nilikuwa sio mimi Wastara, nilikuwa sielewi kitu kinachoendelea duniani. Hata ukija hapa mimi nakuangalia tu. Ukiniambia kula nitakula, ukiniambia tema nitatema. Chochote ukiniambia hata kama kibaya fanya, nilikuwa nafanya. Kwa hiyo ni malaria hiyo, lakini binafsi wakati na hiyo homa inanijia, nilikuwa napata kama mauzauza fulani hivi. Nilikuwa nikilala usingizi naota kuna watu wananifunga kamba. Yaani usingizi ukinipitia naota nafungwa kamba hivi, nimepelekwa sehemu, nimefungwa kwenye mti. Kwa hiyo before sijapelekwa hospitali, hii ndio ndoto sana ilikuwa inanijia. Iwe mchana, asubuhi, muda wote. Naota nimefungwa kamba ndo mpaka natokea sasa naumwa nazidiwa. Kwa hiyo hivyo yani tuseme labda nilikuwa najiotea naumwa au mauzauza sielewi, lakini of course hili ni tatizo ambalo katika maisha yangu yani nimeumwa sana, nimelazwa sana hospitali, lakini hili lililotokea mwaka jana kwangu ni kubwa mno, kwa sababu sijawahi kuumwa vile. Yani mpaka watu wakakosa matumaini, haijawahi kutokea. Kwa hiyo sijui kama kuna malaria 1600, sijui, lakini ndio hivyo.
Ya, pole sana kwa mtu ambaye labda alikuwa hajui umepona au vipi, yani kwamba umesharecover kabisa.
Of course niko sawa, nimepona, namshukuru Mwenyezi Mungu na ninaendelea na shughuli zangu kama kawaida. Kama sasa hivi niko kwenye charity na jaribu kuchangia, kuna kituo kimetelekezwa cha watoto yatima. Kwa hiyo ninakichangia kwa sababu wana uhitaji na hawana msaada wala hawana mtu wa kuwapa msaada. Kwa hiyo sasa hivi sana niko busy na hawa mpaka niwamalizie jambo lao. Yeah.
Mtu wako wa karibu ni nani kwa sasa, yani labda
Kivipi yani?
yani mtu wako yoyote, rafiki au mtu ambaye labda tunaweza tukasikia Wastara amepata shida, tukimpigia yule anaweza akawa na majibu sahihi.
Okay, ni familia yangu. Familia yangu naweza kusema ndo watu wangu wa karibu. Ina maana yoyote anayehusika kwenye familia yangu, basi ukimtafuta utampata Wastara. Kwa maana sina baba, sina mama, lakini nina dada na kaka na watoto. Hawa ndo watu ambao muda wote wananizunguka, muda wote niko nao. Kwa hiyo ina maana wewe usema tu namtafuta Wastara, simpati, basi nimpigie dada yake huyu, dada yake huyu, utanipata. Si tuko saba tu. Kwa hiyo ndani ya hawa watu 6 ukinitoa mimi, huwezi kumkosa Wastara. Na mara zote toka udogo wetu mpaka sasa hivi tumekuwa tukilelewa pamoja, yani tukiwa pamoja pamoja. Yani hata kuishi utakuta huyu anaishi nyumba hii, huyu hii. Yani ukienda mbali basi kidogo tu. Yeah, kwa hiyo familia yangu ndo watu wangu wa kwanza.
Ombeni nanyi mtapewa. Hili ni neno ambalo limeandikwa, haya ni maandiko ambayo yameandikwa kwenye Biblia. Wastara nataka kujua, Wastara ni mtu akipata nafasi ya kumwomba Mungu huwa anaomba sana kitu gani?
Yeah, kwa kweli kwanza ninaomba Mwenyezi Mungu asinichukue aliyekuwa ameridhia, yani ameniridhia kwenda kwake, kurejea kwake. Kwa maana yani makosa yangu niliyowahi kuyafanya duniani yote yawe yamesamehewa na Mwenyezi Mungu awe tayari kunipokea katika pepo yake. Kwa hiyo hilo ndo sana ninaliomba. Kingine ni uzima, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kufanya chochote ukiwa una mgonjwa au umelala kitandani. Kwa uzima ndo kitu muhimu. Na cha tatu kabisa ninamuomba Mwenyezi Mungu nisife bila kuniheshimisha. Yaani kama nimepitia majaribu ambayo yamenifanya nidharaulike, basi Mwenyezi Mungu aniheshimishe na ili waliotoa kauli mbaya kwangu basi wazibadilishe kwa midomo yao, wazibadilishe kwa ile heshima ambayo Mungu amenipatia. Ninaomba sana hilo na nilalisema sana, Mungu usije ukanichukua bila kunifanyia haya mambo matatu, mawili: kuniridhia na kuniheshimisha kabla sijarejea kwako, ili nitoe kitu ambacho kinaniumiza sana katika hii dunia tulionayo sasa hivi, hususani katika upande wa kazi yangu ya sanaa. Kwa hiyo nimekuwa nikiomba sana hilo. Yeah.
Wastara Sajuki ni jina ambalo unapenda sana kulitumia. Kwa mtu ambaye yuko nje na kujui vizuri, anafikiri hivi Wastara kwamba amesahau kabisa, ameshindwa kumsahau kabisa Sajuki, kwa sababu naona kuna picha nyingi ambazo huwa unaziposti kuhusu yeye na unazungumzia ndoa yenu na baada ya kufa labda ametimiza miaka mingapi, umesahau kabisa, yani umeshindwa kumsahau kabisa.
Kwangu siwezi kumsahau, na pili siwezi kuacha kutumia jina lake kwa sababu kwa upande wa Sajuki alitumia kidogo nguvu kunifanya nikubaliane na sanaa, kwa sababu nilikuwa nachukulia sanaa kwangu kama starehe tu, kutokana nilikuwa na issue nyingine za kutafuta pesa. Na vile vile Sajuki alitimiza ndoto yangu ya kwanza ambayo nilimwambia mimi nataka kuproduce movie yangu mwenyewe, lakini hii movie nataka niimbe, na sijawahi kuimba kokote, sijawahi kufanya kitu kama hiko. Lakini kweli aliweza kupokea story yangu niliyompa, aliweza kupokea nyimbo zangu ambazo niliziandika na akafanya vile vile ambavyo mimi nilivyotaka, na ndio movie ambayo naweza kusema ya kwanza kuuza sana Tanzania mpaka tukizungumza sasa hivi, ukiingiza dukani inauza. Kwa hiyo ametimiza ndoto zangu, amenifanya nipate kile ambacho nilichokitaka kwenye upande wa sanaa, na vile vile alikuwa mume bora kwangu, zaidi ya mume bora, na alikuwa rafiki mzuri pia. Yeah.
Kuna ahadi ambayo labda alikuwekea, alikwambia labda Wastara, mimi nikitokea nimekufa usifanye kitu hiki. Labda wewe ulitokea kuivunja hiyo ahadi, au kuna ahadi ambayo mpaka leo hii unaisimamia alikukataza?
Hapana. Hapana, isipokuwa aliwahi kuniimbia nyimbo, akanambia niimbe, lakini binafsi nilishindwa. Nilishawahi kujaribu kuingia studio kama mara mbili mara tatu, lakini nilijikuta nalia tu, sikuweza kufanya hiyo kitu. Na mpaka leo kwamba nakumbuka melody, lakini siwezi kwenda kuirekodi. Ndio kitu ambacho pengine yeye aliniambia nifanye, sikufanya. Na aliniambia before hajafa, yani kama kesho anafariki leo, aliniambia sasa hivi na kuimbia sasa hivi, toka nje nenda karekodi kwenye simu hii sauti. Mi sikufanya hivyo kwa sababu nilikuwa naona kama amezidiwa vile, anachanganyikiwa. Kwa hiyo sikufanya hivyo. Kesho yake alipofariki ndo nikajua kumbe ndo maana alikuwa ananisisitiza sana. Kwa hiyo nikataka nitimize ile ndoto lakini nikashindwa. Kwa hiyo ni hicho. Na kingine pia alikuwa anajaribu kunipa matumaini, japo alikuwa anasema nakuonea huruma sana, najua utaumia sana, lakini mimi nakwambia tu ukweli, nitakufa. Na nikifa inawezekana akatokea mtu kama mimi au zaidi yangu. Na ukiona hatokei basi acha, usimtafute. Yeah.
Labda kwa sababu labda mtu ambaye alikuwa anasema labda atokee ni mtu ambaye labda atakuja akuja kukuoa wewe, au ni mtu gani wewe?
Yeye alikuwa anazungumzia mwanaume kama yeye, kwa sababu yeye hakuwa kakangu, alikuwa mume wangu. Kwa hiyo hawezi kuzungumzia mtu ambaye sio mwenye mahusiano. Yeye alikuwa anazungumzia mahusiano kwa sababu alijua ni kitu ambacho kilikuwa kinanitesa kabla yake, na sasa yeye anaondoka. Kwa hiyo baada yake nitaishi vipi? Kwa hiyo na yeye alikuwa anasema utaishi vipi baada yangu, lakini atakuja Sajuki mwingine, na huyu Sajuki mwingine akija ni sawa, lakini ukimtafuta sana asipotokea, basi acha kumtafuta hivyo.
Binadamu wote tumezaliwa na tunakufa. Samahani sana kukuuliza hili swali. Ikitokea labda umeondoka duniani, unatamani tukukumbuke kwa lipi?
Kwa kweli sihitaji kukumbuka kwenye kupitia sanaa yangu. Ingewezekana nikajijua kesho nakufa, ningefuta filamu zote nilizowahi kuzifanya kwenye macho ya watu, kwenye kumbukumbu yoyote ile. Alafu nikakumbukwa kwa mazuri, kwa mazuri, kwa maana labda mtu mtiifu mbele za Mungu na mwenye ndoa Na kingine, mtu ambaye mwenye kubeba matatizo ya watu na kuyatatua kama dini inavyosema, mwenye kusaidia watoto yatima kama ninavyofanya, yani kwamba nifanye hivi Mwenyezi Mungu anipe subra na moyo wa uvumilivu niweze kufanya kama ninavyofanya kwa haki lillahi, yani nisifanye kwa ajili ya tamaa. Kwa hiyo natamani nikumbuke kwa mambo hayo ya kiahira zaidi kuliko mambo ya kidunia, sababu movie najua ni jambo la kidunia tu. Kwa hiyo sitamani kabisa yani mtu anikumbuke kupitia movie yangu, anikumbuke tu huko, yani mimi sitamani hata azungumze alikuwa amecheza movie fulani kwa hivi. Sitaki hicho kitu kiukweli kabisa, ukiniuliza ninakujibu kama hivi. Sitaki mtu anikumbuke kupitia filamu. Mtu anikumbuke kupitia mema yangu, yani kwamba nilikuwa mwema kiasi gani. Basi hiyo kwangu inaweza kuwa faraja hata huko nakoenda. Yeah.
Mtu akisikia hivyo unasema kwamba asikukumbuke kwa kupitia kazi yako ya filamu, labda anafikiria anaona kwani labda akuitendea kazi sanaa yake au kwa nini yani?
Kwa sababu tukirudi kwenye swala zima la dini, binafsi mimi ni muoga sana kwa Mwenyezi Mungu. Na naogopa sana dini yangu, niseme tu ukweli. Chochote ninachokifanya ambacho ni dhambi najua tu sina budi kwa sababu ni mwanadamu. Lakini tukizungumza filamu nyingi ambazo nilizofanya, labda katika filamu 20, pengine moja tu ndo niliwahi kufanya katika maadili ya Kiislamu. Lakini zote zilizobakia na shuti kawaida, kichwa wazi, kama navaa suruali jeans, vitu vingine vyote wanavyofanya watu na mimi navifanya. Kwa hiyo unaona kwamba movie ile ikiwa inaendelea kuonyeshwa wakati nimeshakufa, kila watu wanavyoangalia, basi na mimi huku kwa Mungu napata adhabu, kwa sababu sikuwepo katika njia ya Uislamu. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani nachukia watu kunitazama katika hali niliyokuwa nayo kwenye movie aliyakuwa sipo mwenyewe. Kwa hiyo ni hicho tu ndo maana nasema sitamani movie zangu watu wazitazame. Lakini sina movie niliyoikosea, najiamini katika swala hilo na najua nimefanya vizuri. Lakini nasema hivyo kwa sababu nisipokuwepo mimi napambana na Mungu huko nilipo. Napambana na maswali ya Mungu na adhabu zake. Sina tena ya kidunia ambayo ninayafanya, yote hayanihusu. Kwa hiyo kwa nini nitake ya kidunia, na maana nitake filamu zangu watu waziangalie wanikumbuke kwa filamu zangu? Hapana. Ndio maana najitahidi sana kufanya, sijui nitakufa lini, lakini natamani mwisho wangu uwe mzuri. Najitahidi sana kufanya vitu vizuri na kutimiza ndoto, kwa sababu ndoto yangu mimi kabla sijafariki nilikuwa naomba na ninaendelea kuomba Mwenyezi Mungu anijalie niwe na sehemu ya kuwaweka watu wasiojiweza, watu wenye uhitaji, na niwafurahishe kuliko dunia nzima ambavyo iliwahi kuwatreat. Ninaomba kila siku niwatreat kama vile watoto wangu niliowazaa, niwape kitu ambacho mama mwenye uwezo anawapa watoto wake, niwape furaha na starehe kiasi kwamba wasijione kwamba hawana mama wala baba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nimekuwa nikimuomba sana nafasi hiyo, nipe nafasi ya kuweza kutengeneza nyumba nzuri ya watoto yatima, na nipe nafasi pia ya kuwafanya wafurahie vizuri tu uwepo wangu. Kwa hiyo ni hayo.